Haijalishi mwenzangu, mateso unayoyapitia leo. Unaweza ukawa unapitia mateso kama haya, ninaweza ukawa unapitia mateso ingawa sio kama hii. Mateso inaweza kuwa uko na mateso, umekosa fedha, umekosa chakula cha kulisha watoto wako. Usife moyo, Mungu anakuja kwa wakati wake. Kile ningelipenda kukueleza, kuwa mtu ambaye ni mvumilivu. Mungu wetu anasema ya kwamba hachelewi na hakawii, anakuja kwa wakati wake aliyokusudia kukubariki wewe. Mungu ako na mpango na maisha yako. Haijalishi hayo mateso unayopitia, jua kuna siku yataisha. Usiseme kana kwamba Mungu asikii maombi yako. Kuwa mtu mvumilivu. Uvumilivu ni kitu cha maana sana katika ulimwengu huu. Mungu alituumba ili tukamwabudu. Mungu alituumba ili tukamsifu, lakini hawezi kukubali pia sisi tukapitia mateso. Jua haya mateso ni ya muda. Ukiona unataka kukata tamaa, muombe tu Mungu, mwambie Mungu, nipe roho ya uvumilivu. Uzidi kumvumilia Mungu mpaka kwa wakati wake. Unaweza ukawa unapitia maisha kama hayo unayaona, na baada ya kuvumilia hivi, Mungu anakupeleka hatua nyingine. Umeona huyo alikuwa akilala nje, baada ya uvumilivu aliyokuwa nayo, Mungu amempa nyumba, ingawa sio tamanio la moyo wake. Na baada ya hapo, kwa sababu wewe ni mvumilivu katika Mungu, Mungu pia anakupeleka hatua nyingine. Na baada ya shida unajipata kwenye furaha namna hiyo unaiona. Uliishi katika maisha sio ya kutamanika. Sasa ni wengi watatamani kufanisha na